Na katika taarifa nyingine ambayo huenda ikazua pia hisia zingine miongoni mwa Wakenya ni kwamba serikali imeweka mikakati ya kushirikisha kampuni ya Adani katika ujenzi wa vituo vya kusukuma na kusambaza umeme nchini. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi akizungumza katika hafla ya kushirikisha umma jijini Nairobi amesema kwamba serikali haina pesa kwa sasa kufadhili mradi huo wa zaidi ya shilingi bilioni 180. Kuna pia kampuni ya Africa 50 ambayo iko kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta kandarasi hiyo. Mradi huo wa umeme unatazamiwa kujengwa katika kaunti za Nairobi, Nandi na Kisumu miongoni mwa maeneo mengine nchini.
Adani Energy Solution Limited have cumulative transmission network of about 21,000 circuit kilometers of power transmission lines and some 61,000 MVA transformation capacity.
The law gives us 6 months, so we have all the way to December to finish negotiations. So there's still a long way to go with both Africa 50 and Adani to ensure that we get a good product. The whole tenure for PPP, the law gives us a limit of 30 years. That's what we're looking at. They'll operate for 30 years and transfer the lines. Transmission lines.